Ya, kwa mujibu wa kikao cha CAF ambacho kimekaa baada ya ORLANDO kupeleka malalamiko CAF, kikao ambacho majibu yake yametoka leo jana tarehe 15.
Mm.
Kikao hicho kilisimamiwa na mwenyekiti Raymond Hack kutoka nchini Afrika ya Kusini ambaye alikuwa ni mwenyekiti.
Mm.
Kikao hicho kilikaa kuanzia tarehe 8, lakini akiwa na wajumbe wake watatu ambao ni Isa Sama kutoka Burkina Faso, Yusuf Aljay kutoka Komoro pamoja na Mustafa Samugabo kutoka Burundi. Lakini vile vile walikuwepo maofisa wa CAF akiwemo Osman Yasin ambaye huyu ni coordinator wa kujitegemea wa CAF, lakini Amina Kasim ambaye ni mkuu wa kitengo cha nidhamu cha CAF pamoja na Sara El Idawai ambaye huyu ni discipline manager.
Mm. Mm.
Na katika barua ambayo imetoka inasema Simba waliwasha moto katikati ya uwanja wakati ambapo walikuwa wakijifanya wanasali, ambapo maafisa wa CAF ilibidi waende kuzima moto huo ili kuruhusu mchezo huo kuanza. Na klabu ya ORLANDO Pirates ilalamika kuwa tukio hilo lilizua hofu kwa mashabiki na wachezaji na kuleta mawazo ambayo ni hasi kuelekea katika mchezo huo. Kwa mujibu wa ibara ya 40, 42 na 40 51 pamoja na ibara ya 3 na ibara ya 81 ya kanuni za CAF na katika sheria za CAF zinakataza matukio hayo ya namna hiyo kufanyika ndani ya uwanja kabla au baada ya mchezo. Na hukumu ambayo imetoka inasema baada ya majadiliano ya muda mrefu na video ambazo zilitumika kuweza kubaini tukio hilo, inaaminika kwamba klabu ya Simba ilifanya mila hatarishi katikati ya uwanja, kitendo ambacho kina contravene ama kinakwenda kinyume na ibara ambazo nimezitaja hapo mwanzo.
Mm.
Na Simba walishindwa kutoa utetezi wa kuridhisha kuwa tukio hilo lilikuwa lina maana gani. Lakini kwa upande wa ORLANDO ambao wao walisema tukio hilo lilikuwa limeaminishwa kuwa ni moja ya mambo ya kishirikina, lakini wao CAF wakasema ni tukio la mila ambazo ni hatarishi. Ni mila lakini ni hatarishi kwa sababu ni moto.
Moto.
Na hivyo Simba wanapaswa kutoa kiasi cha dola 10,000 ambayo ni sawa na milioni 23 za Kitanzania ambazo zinapaswa kulipwa ndani ya siku 60.
Mm.
Lakini vile vile kocha wa ORLANDO
Mm.
Mkazi.
Nkazi naye alitoa tuhuma nzito kwa klabu ya Simba kwamba hawakupokelewa vizuri na kadhalika na kadhalika na kadhalika.
Mm.
Lakini CAF baada ya Simba kupeleka malalamiko, wao wametoa onyo kali kwa kocha.
Kwa kocha.
Hakuna taarifa za kupigwa fine au kusimamishwa, lakini wametoa onyo kali kwa kocha.
Mm.
Mila hatarishi.
Kocha alipanic yule.
Hivi ile tukio mpaka leo kuna mtu amejua lilikuwa la maana gani? Ilikuwa unafahamu lilikuwa la maana gani?
Hapana.
Au baridi ilikuwa kali, wanataka kupata baridi
Ilikuwa ni ngumu.
Mimi nilistick kwenye baridi tu.
joto kidogo.
Baridi ilikuwa kali.
Mm. Mila ushasema ni mila hatarishi. Kwa hiyo kuna mila zingine si hatarishi. Kwa hiyo kuna mila nyingine ni hatarishi. Na ile ni hatarishi kwa sababu ule ni moto. Moto ni kitu katika jambo ni kitu ambacho hatarishi.
Katika jambo la kawaida tu ni hatarishi.
Hivi mila ni ushirikina Luambano, eh?
Mila sasa ukitumia neno sio ushirikina.
Mila sio ushirikina.
Mila si ushirikina. Ila kuna mila zina ushirikina ndani yake.
Yaani mila zina ushirikina.
Kuna mila ambazo zina ushirikina ndani yake. Kwa maana ya matambiko.
Ushirikina ni ushirikina, mila ni mila.
Ni mila.
Kwani mila ni nini Luambano? Labda tuanzie hapo. Unanichanganya unaponiambia mila.
Wewe umesema mila ushirikina, ndio tunakwambia mila ni mila na ushirikina. Mila si kama zile watu wanaweza kaja huku tunaweza kusema kama wame advance, lakini bado kuna vitu ambavyo wanaviamini kwa imani zao, wakarudi kwao kwenda kufanya hivyo vitu.
Na hivyo vitu sio ushirikina.
So ushirikina shehe, wewe unataka ushirikina, si unamkabidhi shetani bwana.
Matambiko ni nini? Sio ushirikina.
Matambiko sio. Nyinyi mnavyoendaga kule kila mwisho wa mwaka kule Moshi mnachinja wale mbuzi, mnafanya nini?
Unajua kwa nini nakwambia hivyo?
Kwa nini kila mwaka mnaenda Moshi kule, mnakwenda kule milimani kule, mnapanda milimani mnachinja mbuzi kila siku?
Kuna baadhi ya mila zinapigwa vita, unajua. Tabii tumtafute. Kuna baadhi ya mila Edgar, wewe pia kuna baadhi ya mila zinapigwa vita.
Sasa mila ndio hizo, mila hatarishi, mila potofu eh.
Kuna mila potofu, kuna mila za kishirikina.
Hivyo ni vitu tofauti. Ushirikina ni ushirikina. Ushirikina ni dhamira mbaya kwa mtu.
Lakini mila ni issue ya psychology, unajua nayo anajengewa mtu ambayo ilikuwepo toka, unajua issue ya psychology haikuwepo katika kipindi cha nyuma.
Utamaduni.
Ilikuwa namna ya kujenga psychology ndio vitu vilikuwa vinatumika. Sasa hivi tuna wataalamu wa psychology.
Sasa kwa nini mila kubwa? Ah, okay, nimekuelewa. Kwa hiyo ni mila, lakini kwa kuwa kulikuwa kuna moto ni hatarishi, ndio ulichomaanisha.
Ule moto ndio ulioleta neno hatarishi, lakini wangekuwa wamezunguka tu pale, usingewashwa moto, hicho kitu kisingefanyika, yani faini wasingepigwa. Moto ndio uliojenga mazingira hayo hatarishi.
Kwa hiyo itafutwe njia nyingine ya kufanya mila sasa, sio ya kuwasha moto.
Nyingine kama ile mechi hapa ya nani ile ya Yanga na nani iliyofanyika na Prison, ile sio hatarishi.
Ipi hiyo?
Iliyofanyika hapa kwa Mkapa ile, ile katikati ya uwanja, huyu anaenda anachimba, huyu anaenda anakatakata viuno, anafanya nini, ile sio hatarishi na haiwezi kupigwa faini ile, kwa sababu wote wanaitambua bodi ya ligi.
Ila ulichimba katikati ya uwanja. Anafukua. Una uhakika haitopigwa faini ile?
Bodi ya ligi wanatambua zile, hawezi kwani zile za tofauti gani na kupita milango ambayo hairuhusiwi.
Asi siku hizi wanapigwa faini ya milango ambayo hairuhusiwi.
Wewe ushasikia nani kapigwa faini sasa hivi kupita?
Hivi kupita milango ambayo hairuhusiwi ni mila?
Wewe ushasikia nani kapigwa faini kupita mlango ambao hujaruhusiwa?
Ah, ngoja kwanza. Hiyo nayo ni mila ile kumbe.
Si ndio mila.
Jamaa mmoja anasemaje? Anasema mnamung'unya maneno, ule ni ushirikina aka uwanga
Wale wamesema mila, wamesema zile, ndio nikasemaje ile ni mila hatarishi kwa sababu moto umewashwa.
aka ugagula.
Iliyofanyika Tanzania Prison na Yanga ile sio hatarishi kwa sababu hakukuwa na kitu cha kuhatarisha kitu pale.
Ni mila iliyokubaliwa.
Ile ni mila halali iliyofanyika hapa ile juzi. Si imefanyika, si tumeona hapa? Ile ni halali.
Hivi hakuna uhalali wowote. Yaani huwezi kufanya matukio ambayo si ya kimichezo katika uwanja wa michezo afu kaniambia ni mila. Haiwezekani.
Kwa hiyo ule wanga ule.
Aliyofanyika katika uwanja Mkapa na hiyo ni ushirikina. Huwezi kufanya jambo katikati ya uwanja ambalo halihusiani na michezo alafu katuambia ni mila. Mila za michezo tunazijua sisi. Mila za michezo ni kuanzisha mpira pale, ni kufunga magoli, ni kushangilia, ni kuvaa jezi yenye namba. Hizo ndo mila tunazozitambua. Wakati wa mechi pale mnazunguka, mnafanya dua.
Kwa hiyo mchawi nani? Kati ya Simba, Orlando, Tanzania Prison na Yanga, nani mchawi? Maana ndio matukio tuliyoona siku za karibuni hapa.
Ah, mimi sisemi uchawi, nimesema.
Bana, taarifa nyingine hapa barani Afrika ni kwamba Ahli, timu ya mpira wa miguu Ahli ikiingia fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, timu ya volleyball ya Ahli nayo inafanya makubwa pia.
Ndio.
Hivyo Ahli wako full package wale.
Wako full package. Sports club ile.
Ile ni sports club, sio football club.
Basket.
Al Ahly Sports Club.
Kwa pale kuna football, kuna volleyball,
Kuna basket.
Yes.
kuna basket, kuna netball.
Kuogelea.
Kuogelea ipo pale.
Paka ile nini ile judo ile wanakuwa paka nazo zile.
Ipo pia.
Wanashiriki hata mara nyingi sana.
Hivyo.
Ndio maana ya sports club.
Hivi Yanga na wenyewe ni sports club, kwenye namba yao naonaga kuna mpaka ngumi.
Ilitokaga ile kwenye mambo ya club licensing wakasema itoke sports club ije football.